Kina mama wenyewe walivyokuja waliona kabisa mimi hapa niko chini nimezimia, lakini mimi sikuwa pale, nilikuwa nimeenda kula nyama. Kulikuwa kuna mwenzetu huko anatoa mtoto wake kafara, tukawa tumeenda kusherehekea tunamla nyama
Mm. Mwenzenu wa wapi?
kwenye hicho kikundi cha wachawi.
Ulikuwa unamjua?
Alikuwa ni mama hivi alikuwa anamtoa binti yake.
Ni wa mitaa gani?
Huyo mama hata simjui, namjua tu kwa sura.
Kama kwa sura. Kwa ilikuwa ni zamu yao kutoa huyo binti yake.
Ilikuwa ni zamu yake. Sasa akasemaje?
Mm.
Afu kumbukeni akitoka huyu mama anafuatia huyu binti ambaye sasa ndo mimi.
Mm.
Nichague ndugu yetu yoyote yule, awe mama awe baba, yoyote yule, hata kama ni wadogo zangu niwatoe kafara.
Mm.
Sasa nikasema mimi nitamtoa nani?
Mhm.
Na kati kila mtu nyumbani nampenda.
Mm.
Bibi akaniambia, we, naomba usiniambie ujinga. Unampenda nani? Kwani mimi mbeoga na watu wenzangu waga siwapendi?
Mm.
Akaniambia tena naomba usiniambie. Tena nikakwambia ufuate sasa hivi walete hapa.
Mm.
Kina mama huko nyumbani wananiona mimi nikiwa nimezimia.
Kwa hiyo ulivyofika kule kwa huyo mama ambaye ni zamu yake kutoa huyo mtoto kafara ikawaje? Mm.
Wakawa wamemchinja yule mtoto.
Wamchinja watu mkiwa mnaona hamuoni.
Tulikuwa tunamuona kabisa yule mama kabisa anachinja mtoto wake kabisa.
Mm.
Akamwanza akaweka ile nyama, wakaniambia chagua, nakunywa damu nyama. Sasa nikamwambia mimi nakunywa damu.
Mm.
Wakanipa ile damu nikainywa, nikamaliza. Akasemaje?
Mm.
Haya peleni sasa kila mtu nyumbani. Mimi nikaondoka nikarudi nyumbani.
Mhm.
Kina mama walipokuta nimezimia huku nyuma ya nyumba wakasema na huyu, wakanibeba wakanileta kwa mchungaji.
Mm.
Nikifika kwa mchungaji naanza namtukana mchungaji, mama, naambia tena naomba mniache. Mdau amenifunga miguu na mikono.
Mm.
Naambia hivi nyie mnanifunga nimewafanyaje? Si mniache niende.
Mm.
Wakiniombea naanza kutukana, natema mate. Naambia
Hiyo wapi, ni kanisani au wapi?
tukiwa nyumbani kwa mchungaji sasa.
Na hapa kwangu
Ah, sawa sawa. Ah, akiwa hapa.
alikuwa anatutemea hapa mate hapa na kutupiga kabisa,
Ah, sawa. Ehe.
tulikuwa tunapigwa tunadundumuiwa,
Sasa tukiwa tunaomba nikarusha ngumi, nikawa nimempiga mama kwenye mkono.
Eh. Mm. Mm.
Mama akasema sasa mbona tena huyu naye ananipiga?
Mm.
Naambia kwani mimi mama kwani mimi nakupiga kwa sababu ya utaila wako?
Mm.
Nilikutuma unilete hapa.
Mhm.
Nikawa nampiga. Sasa mama ila akawa amenishika mkono. Alivyokuwa amenishika mkono, nikapata chance ya kumng'ata, nikamng'ata hapa hivi hadi akasema sasa unaona tena ananing'ata.
Mm.
Ile anavuta mkono kidogo nitoke na nyama yake, akasema yaani wewe una bahati sana.
Mm.
Ningekutoa mkono ungemaliza kielele chote, singerudia tena kunileta huku.
Mm.
So, ikaenda hivyo hivyo, kwa kanisani wakiniombea, hata kama wakinishika watu 20 wote
Mhm.
alikuwa anawaangusha wote.
na wasukuma chini. Naambia nini nyie, kwani mnaweza wakunishika mimi?
Mm.
Mimi ndo mkubwa humu kanisani, msinione tu hivi.
Mhm.
Kaambia nini nyie ni mataira.
Mm.
Wakinishika wanaambia hivi wewe, hivi umekuwaje tukikushika unaanguka?
Mm.
Kaambia kwa nini mnataka mnishike mnipeleke wapi?
Mm.
Sasa siku tukawa tumeenda kanisani tukatoka.
Mm.
Jumapili iliyokuja tukaenda tena kanisani. Tulifika karibu na mlango wa kanisani, nikakimbia, yaani nilivyosikia tu wanaomba, nikakimbia nikatoka pale kanisani. Nikakimbia, kuna mama alikuwa pale mbele yangu. Mmoja ana mimba, akasema sasa huyu mwenye mimba huyu, nafika anajitahidi kukaa mbele yangu. Nafika namgonga na tumbo lake, anaangukia huko, mimi nabeba mtoto na sepa.
Mm.
Nikasema yaani wewe ni taira, naona unijui vizuri.
Aha.
Yule mama akakaa mbele yangu, ile nafika tu nikampiga ngumi ya tumbo.
Mm.
Alafu kuna vijana wengine walikuwa pale mbele, wafika wale vijana ndo wakanidaka.
Mm.
Sasa nikasema mama huyu ana bahati, ningempiga akaangukia huko, hilo tumbo lingepata akili.
Mhm.
Sasa nikasema sasa wana wameshanishika wananipeleka kanisani kufanya nini? Wakawa wananipeleka kanisani, kufika wakiniombea.
Mm.
Sasa wakawa wananiombea wakiniombea na nitumwa nini na kazi mimi sitaki. Sitaki kutoka kwa huyu bibi.
Mhm.
Kila siku usiku huyo bibi anakuja pale nyumbani kuna limti likubwa, ananiweka pale kwenye ile mti wananikaliza.
Mm.
Sasa wale mama wanagombania kunichoma kitu kwenye kitovu. Wanagombania kunichoma kwenye kitovu. Akishagombania bibi anachukua kisu, anawanyoshea wanaacha. Yule bibi anasemaje?
Mm.
Sasa huyu tumesha hapa jana alienda akalima. Leo tumwache tu aende sija akalale.
Kuna mama hivi akasema, mimi unajua sijapika, sijaosha vyombo, sijafanya kazi yoyote, naomba akafanye kazi yangu bosi. Yule baba akasema naomba ukafanye kazi kwa huyo mama, na sasa ziishe. Wala kwa niambia sijui hujafanya usafi ndani vizuri. Nikaenda nikafanya ndani mwake usafi vizuri, nikapanga. Akaniambia nenda ulale. Ndio nikaondoka nikaenda nyumbani. Na kila siku akiniombea nakuwa nikifika shuleni, huyo bibi anakuja ananiambia twende mjukuu wangu, hebu twende huko. Naambia mimi nataka kusoma, mwalimu wa Kiswahili anaingia darasani. Ananiambia kwanza mwalimu wa Kiswahili mwenyewe hapo nimeshampiga kombora, hawezi akaingia darasani. Hapo alipo anaumwa kichwa. Anasikia kizunguzungu. Sasa kwa nini umemfanya hivyo na wakati anakuja kufundisha tumekaribia kwenye mtihani wa taifa? Ananiambia kwa mimi mtihani wako wa taifa wewe unaufanyaje? Tulikuwa kila siku tunaenda kanisani ukiniombea naanguka. Sasa wakaja wakaniombea na mapepo yakawa yameishamo. Na kisa cha yule bibi kunifanya hivyo, kisa alikuwa anatudai hela ya kodi shilingi 15,000 tu. Ndo akawa ananifanya hivyo kila siku shuleni.
Alikuwa anadai wazazi wake, sio wewe.
Mlikuwa mnadaiwa hela ya kodi mlipokuwa mmepanga?
Walikuwa wanamdai baba hela ya kodi.
Mm. Aha.
Sababu akiwaambia mnivumilie nitawalipa sijui siku gani. Wakasema hivyo hiyo siku kila siku hiyo siku ikifika hutaki kutulipa.
Mm.
Hutaki kutulipa kwa nini?
Mhm.
Muda mwingine ukuta anatuma mjukuu wake mdogo, anafika anamtuma mjukuu akamwambia hebu nenda ummalize huyo msichana.
Mm.
Anataka kutuchezea.
Mm.
So msichana akija anakuja nyumbani, kina mama wako nje, niko ndani. Na wanasikia tu nacheka lakini hawajui nacheka na nani.
Mhm. Mm.
Tunapiga story na huyo mjukuu wake.
Na huyo mtoto wake. Mm.
Tunapiga pale story namuuliza, umekuja kufanya nini? Bibi amenituma nje nikuue, uniue? Wewe mwache hizo bana. Wewe njoo tupige hapa story. Mjukuu anakaa tunapiga ni story. Mama akiingia ndani anamwambia ondoka mama huyu hapo, ondoka mama huyu hapo.
Mm.
Huyo mjukuu anaondoka. Ikaenda hivyo hivyo sasa ndo Mungu akawa amenikomboa mpaka sasa hivi nipo mzima na namshukuru Mungu.
Mm. Amina, amina. Kwa hiyo kumbe chanzo cha kufanya hayo ilikuwa ni kwamba bibi alikuwa anamdai mzazi fedha ya kodi.
Ndio.
Kwa hiyo ndo akaamua kuletea shida wewe kwa sababu ya hiyo fedha.
Ndio.
Mm.
Kiasi chenyewe kilikuwa kidogo, 15,000.
Chukua tu maiki mtumishi, kama una jambo lolote la kuongezea hapo.
Ndio.
Mm.
Kiasi chenyewe kilikuwa kidogo sana, ni shilingi 15,000 ambayo alikuwa anadai wazazi wake.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hicho ndio chanzo kilichosababisha huyo binti yetu ateswe kiasi hicho. Na mimi nilijiuliza swali, sasa kama alikuwa anadai wazazi, kwa nini asinge wasumbua wazazi kuliko kusumbua huyu ambaye hana hatia?
Mm. Wazazi. Mm.
Lakini ni matatizo tu ya mifumo ya kichawi.
Ndio, ndio.
Ni yale yale niliyowaeleza kwamba wachawi wana vituko ambavyo wakati mwingine unaweza ukajiuliza maswali hata usipate majibu.
Mm.
Lakini mbali na yote, leo binti yetu huyu yuko salama, anaendelea na Mungu, na nilimuombea kama mtumishi wa Mungu ulinzi wa kipekee, na kusoma anasoma vizuri.
Mm. Amina. Amina. Amina.
Si uko darasa ngapi?
La saba. Nimemaliza darasa la saba.
Amehitimu darasa la 7 vizuri tu, na yule bibi hajarudi tena kumsumbua.
Mm. Amina. Ah.
Ulinzi wa Mungu wa damu ya Yesu tuliyoisema unaendelea kutenda kazi.
Mm. Huyo ni kamanda.
Kamanda yule tuliyomsema mwanaume wa shoka ana uwezo wa hali ya juu sana.
Amen.
Ona hayo ambayo huyu binti amepitia mateso sana makubwa kwa umri wake sasa, ambaye alikuwa na miaka 11, sasa hivi mwaka huu ana miaka 12.
Mm. Mbili. Mm.
Na ona tulivyokuwa tunamuombea mpaka watu wanakata tamaa. Watu 20 wote wanakuwa wanasukumwa huko wote, mpaka tunabaki tu watu wachache, aidha wawili watatu.
Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo tuseme tu kwamba power aliyokuwa nayo haikuwa ya kwake binafsi, ilikuwa ya roho zile za kichawi, zina mamlaka.
Mm. Sawa. Mm.
Ndio maana huwa nawaambia watu, shetani hashindwi kwa uwezo wa kibinadamu.
Mm. Ndio.
Kama ni wanadamu, na sisi kanisani tuna vijana, tuna wamama wenye nguvu tena walioshiba, lakini walipokuwa wanamshika wote wanaenda chini kwa nguvu za kibinadamu, walikuwa wanashindwa.
Mm. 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 Anashindwa. Mm.
Lakini mbali na yote, sisi tulikuwa tunaendelea tu kumwombea. Mwisho wa siku Bwana akajitwalia utukufu. Kama nilivyosema mwanzo kwamba Mungu huwa haanzi, huwa anaacha tu kwanza shetani atangulie na ubinadamu nao uendelee.
Amen. Mm.
Mwisho wa siku pale ambapo unakomea ndipo Mungu sasa anajifunua kuweza kutimiza kile alichokikusudia. Kwa hiyo Mungu huwa anajipatia utukufu mwisho wa jambo.
Mwisho. Mm.
Kwa hiyo ninaomba tu nieleze kwamba Mungu yu hai, ana huruma sana, ana upendo wa pekee.
Mm. Amen.
Watu wamkimbilie, wamwamini yeye. Huko kwa watu wanakopaamini hapana msaada. Kuna watu waliamini waganga, lakini mpaka leo hawajapata msaada ambao unaweza kuwasaidia. Kama mama yake angeweza kupoteza imani, huyu binti tungekuwa tumeshampoteza. Uona alivyokuwa analimizwa kwenye mashamba.
Mm. Au nimegundua vitu viwili.
Kwa muda. Naam.
Kama usingempoteza, manake hatua ya mwisho ilikuwa aanze kuua familia yake.
Naam.
Okay, kama alivyokuwa ameongea.
Angeweza kabisa.
Alivyokuwa ameambiwa atoe, baada ya yule mama kueleza yule mama ambaye mkuta ametoa mtoto wake, aliambiwa yeye atafata.
Angeweza. Naam.
Aanze atoe kama ni watoto, kama ni wadogo zake au wazazi wake.
Naam.
Kwa hiyo kama usingemuua manake ingeingia shida kwa wazazi.
Ingeingia shida, mauti ingeingia ndani ya nyumba.
Eh.
Sasa hivi mama yake asingeonekana, baba yake asinge. Na unajua kuna vitu ambavyo lazima watu wazima tuvitafakari.
Mm. Mm.
Kwamba hivi unafikiri yule mama alikuwa ametarget kumtesa huyu mtoto tu?
Amna.
Shabaha yake ilikuwa ni kuingiza mauti.
Mm.
Aanze na mateso, awasumbua, wakomeshe, mwisho wa siku ahitimishe na nini?
Mm.
Na mauti. Aiteketeze familia yote nzima.
Nzima.
Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo la adui.
Mm. Sawa.
Na hata kuna watu wana matatizo, wanafikiri lengo la adui ni yale matatizo walionayo, lakini kuna kitu ambacho adui amekilenga, anakitafuta.
Mm. Mm. Anakitafuta. Mm.
Japokuwa wao wanaona hicho walichonacho labda hicho kinachowasumbua ndicho target ya adui.
Eh.
Adui alengi hicho, kuna kitu anakifuatilia akitimize.
Ndio.
Ndio maana mtu anahitaji ampokee Yesu mapema, akate kamba hizo, hizo madhabahu zifanye zianguke.
Amina.
Ona huyu binti Eliada, mtoto wa umri wa miaka 12 kwa sasa, lakini mtazamaji unayetuangalia ni mtoto mdogo sana, umri wake ni mdogo mno, lakini uona alivyokuwa machachani na nguvu na uwezo wa nguvu zile zilizokuwa zinashinda zinasumbua watu mpaka wanaacha hata kuahirisha ibada.
Msumbua.
Watu wanakuwa kama vile alivyokuwa anasema kwamba na target wa mama wajawazito kwamba bomoa akimbie na hizo mimba zao, mtoto aliyoko tumboni, kwa sababu alikuwa amesha simikwa mazingira mengine.
Ndio.
Kama mtu alikuwa anachukuliwa katika ulimwengu wa roho na watu wanamuona kwamba ni Eliada huyu mtoto wetu, tunakutuma nendo ka MS sijui vitu gani ukatununulie nini, lakini katika ulimwengu wa roho alikuwa ameshafanywa kaje agent, na alikuwa ameshaingizwa kwenye orodha ya watumishi katika shamba la wachawi.
Mm.
Kwa hiyo ningependa niseme tu kwamba kwa mtazamaji na msikilizaji, Mungu anatutafuta.
Mm.
Japokuwa shetani anatufanyaje?
Anakitafuta.
Anatutafuta. Maadui wanatutafuta. Majini anatutafuta. Mizimu inatutafuta. Lakini kwa mtu aliye na nguvu za Mungu haiwezekani kabisa. Ndio ile tunayosema tu kwamba tubaki kusema Yesu hana mpinzani, ashindanishwe na mtu yoyote.
Amina.
Ni Bwana mashuhuri kuliko mashuhuri wote.
Amen.
Yeye ni top. Amemuokoa binti yetu, yuko salama.
Mm.
Unajua anafanya nini we binti? Kanisani sasa anamwimbia Bwana, anamtukuza.
Anaimba.
Anaimba tena sauti nzuri.
Safi. Mm.
Anasema, Baba, nimtumikie nani zaidi ya huyu Mungu? Kama hivi mtoto wangu wa kiroho. Endelea. Anamwambia mama yake, anamwambia baba yake. Na wazazi nao hawajazuia, na wao sasa wako kanisani na kaka zake wako kanisani. Kwa tendo hili ambalo Mungu alifanya, unafikiri nani anaweza akajibakiza nyumbani?
Amen. Kweli.
Ni tendo la ajabu sana. Kwa hiyo katika mkono wa Mungu ulionyooka wenye nguvu, mkono wa kuume, ndani yake kuna mamlaka ya aina yake.
Amen.
Ni mamlaka ya pekee. Tumemuona Mungu. Unaona kwa Eliada huyu live kabisa.
Mm.
Unajua kuna watu wanaotengenezaga watu kwenye makanisa yao, kwenye huduma zao, watu tunawahitaji watu feki,
Yeah.
watu washuhudiaji hewa kwa nia ya kutafuta nini?
Hewa. Mm.
Hela.
Mm.
Kwani sisi tulichukua hela gani huyu? Tulitoa hela.
Hakutoa hela.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hata watu walimuona.
Na
Hata watu wengine basi walimuona tofauti na wanakanisa.
hata watu walimuona kabisa.
Jirani
Ha?
Mm.
walikuwa wanashuhudia.
Watu wakashuhudia mpaka leo wamefanya watu wengi kumjua Yesu.
Mm.
Kwa hiyo hatufanyi biashara. Kwa hiyo msikilizaji na mtazamaji ajue hatuko kwenye wale watu wanaotafuta fedha za watu.
Amen. Mm.
Kama ni kutafuta fedha za watu, au angetulipa kiasi gani?
Mm.
Kama mtu alikuwa amesha sumbuka kiasi hicho, ameteseka, wanamtafuta kumuua, mpaka wanatafuta na wazazi kuwaua, wangetupa kiasi gani? Hivi Yesu unaweza au tuseme Mungu kwa ujumla, unaweza kumpa kiasi gani cha fedha?
Hakuna, hawezi kumlipa chochote.
Wezi. Wezi. Mungu amefanya, tulia tu silie. Mungu amefanya makubwa bure kwa neema yake. Watu tunawakaribisha katika uwezo wa kimungu. Mungu ametupa mamlaka yanayoshindikana huko aliyalete kwa Mungu. Ana nguvu za ajabu, ana uwezo wa ajabu, ana upako usio wa kawaida.
Mm. Amen.
Ndio maana tunasema ilizi ni cha mtoto.
Ndio.
Huo ndio ukweli. Madawa ya kienyeji ni cha mtoto.
Amen.
Masharti na taratibu za au waganga wa kienyeji yanafika mahala yanakwama, yanafeli.
Ndio.
Lakini neema iliyo katika mkono wa Mungu wa ushindi ipo mpaka sasa, ipo. Amemfungua huyo Eliada. Leo ile bibi sijui anaelezea nini wacha wenzake.
Ni kweli.
Hawamuoni tena Eliada kwenye ramani zao, si ni kweli?
Mm.
Hawamuoni kwenye vioo vyao. Wanapojaribu kuchungulia kwenye kioo, wanaona damu ya Yesu imemfunika, wanaona malaika wenye mishale ya moto, wanaona cheche za nini?
Amen.
Za moto.
Moto.
Wamesalimu amri, wamepiga saluti. Lazima kila goti lazima likiri, lipigwe chini, na kila ulimi ukiri kwamba huyu ndio mwenyewe Yesu Kristo original.
Mm. Original.
Ni zaidi ya manabii. Tunamtangaza waziwazi, tunamuelezea kwamba hana mpinzani, hayuko katika maeneo ya watu wanavyofikiria. Yeye ni zaidi ya miungu yote yote. Ana uwezo, ana nguvu, anaokoa, anaponya. Hakuna ugonjwa wowote unaweza kumshinda. Labda imani yako tu ndiyo ndogo inayosababisha wakati mwingine Mungu kutoingilia nini kati jambo lako. Lakini ukiamini ipasavyo na kuruhusu akili zako kujaa uwepo wa Mungu na kuruhusu moyo wako atawale, akumiliki, ana uwezo wa hali ya juu sana, ana nguvu kuliko chochote.
Amen.
Sasa hivi hapa huyu angekuwa bado yuko katika madhabahu zile, sasa hivi hapa tungepigwa vibaya sana hapa. Hii nguvu ambayo tunaongea katika hali ya upako sana, angekuwa ameshachafua watu hapa, hata tusingekuwa tunaendelea.
Ndio.
Kwa hiyo nipende niseme tu kwamba katika hitimisho la shuhuda za mambo ambayo shetani ameyafanya na yale ambayo Mungu ameyatengua ya shetani na kuwashindia watu, na kwa macho tumeona, kwa huduma ambayo tumeona, hata sisi wenyewe tumeona maajabu katika mkono wa Mungu. Tukimbilie wapi? Ndani ya Yesu kuna usalama, kuna usalama, kuna usalama.
Amina.
Labda tumshangilie tu Bwana hivyo. Msikilizaji wetu na mtazamaji wetu naye huko aliko kweli amtukuze Bwana, aseme kweli huyu ndiye msaada. Daudi anasema nitatazama milimani niangalie kama kunaweza nikapata msaada. Lakini anarudi anajijibu hivi, hakuna msaada kwenye milima, kama vile Wayahudi walikuwa wanatafuta Mungu kwenye nini? Kwenye milima.
Milima. Mm.
Anarudi anajijibu anasema hivi, hakuna isipokuwa msaada wangu unapatikana katika mkono wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Na nchi. Mm.
Huko ndiko msaada wa wanadamu unakopatikana.
Amen.
Tumtafute maadamu anapatikana.
Anapatikana. Amen.
Tumtafute maana ana nguvu, yu hai, yu live masaa yote, mchana usiku.
Amen. Amen.
Ulinzi wake unajitosheleza, hahitaji ilizi kuongezea, hahitaji chare yoyote, hahitaji dawa yoyote.
Amen.
Ana nguvu. Na pia uzima wake mahali unapoingia hapawezi kuzuilika.
Amen.
Kwa hiyo ninaomba wale walio na matatizo, tunarudia tena, watafute namba zetu za 06 22 73 0716. Mchungaji Paulo Mtanzania. Bwana aliniita. Hivyo ndio nahitimisha katika sehemu yetu ya ushuhuda, jinsi nilivyokuwa mchawi, nilivyokuwa natembelea mpaka chini ya ardhi, natufanya ziara mpaka huko Maeneo ya nchi za nje. Lakini mwisho wa siku Yesu aliniita akanipaka mafuta ya ajabu. Leo namtumikia, nimtumikie nani zaidi ya huyo Yesu? Ameniokoa mimi binafsi, ameokoa wengi, ameponya. Maajabu nimeona matendo makuu ya Mungu. Mungu afanye nini mpaka tufikie hatua tumsadiki? Mungu afanye nini mpaka tufikie hatua tuamini? Shuhuda tumezisikia. Shuhuda tumezisikia vizuri. Afanye nini Mungu? Yu hai, ana nguvu za ajabu, ana upako usiyeelezeka. Ni Yawe Bwana asiyeweza kupingika, majira yote, muda wote ni Bwana. Oh, haelezeki. Ni Mungu wa viwango. Tumeona viwango, tumeona grade, tumeona uwezo wake, tumeona maajabu katika neema yake. Tusimulie nini ili watu waamini huyo Yesu ni wa hakika? Tutumikie nani zaidi ya huyo Mungu? Tunawaeleza watu waziwazi kwamba kuna atakaye kusaidia katika tatizo lako, bali huyo Yesu akiingia mahala pasipo na njia, njia zinaachia zenyewe. Tunaamini kushinda katika Yesu, tunaamini kwamba katika yeye watu hupona waziwazi. Ni tatizo gani na kusumbua msikilizaji? Ni tatizo gani na kusumbua mtazamaji? Yeye anayaweza yote yaliyoshindikana, yaliyosugu, hata yale ambayo madaktari bingwa hawayawezi. Yeye ni zaidi ya madaktari bingwa. Katika udokta wake umepita viwango, hauelezeki. Msikilizaji na mtazamaji, kimbilia huyo Yesu. Unachelewa, na wakati mwingine unasali lakini nakuwa na mashaka na imani yako. Imani yako itunishe, ikuza imani yako, inua imani yako, ipande kiwango. Shuhuda hizi zikuongezee kiwango cha imani. Anaweza. God is able. Mungu ni muweza.
Amen.
Anaweza. Natamka tena, Yesu anaweza. Jesus, you are able. Anaweza. Yesu huyo anafanya, anatenda. Tumeona matendo yake. Tutafute kwa njia hiyo kwenye namba hizo utakazoona hapo chini ya skrini yako hiyo, baadaye tutakusaidia. Yupo Mwokozi, usikate tamaa, kuwa na moyo wa subira, tumaini lako liweke kwa Mungu ali hai. Yupo Mungu aliyeishi miaka mingi na mingi na milele na milele na milele, hata kabla ya misingi ya dunia haijawepo alikuwepo. Tatizo lako lina mwanzo, lakini huyo Yesu hana mwanzo, na hata kabla tatizo lako halijakupata yeye alikuwepo. Tatizo lako ni cha mtoto, lilimkuta Yesu. Hakuna kitu kilicho kidogo kama kilimkuta huyo Yesu, na hakuna kitu kilicho kikubwa kama chenyewe kilikuwepo muda wote, masaa yote, milele na milele. Kwa hiyo aliyetangulia na uwezo kuliko kile kilicho mkuta. Kwa hiyo tatizo lako kwa sababu limejitokeza hivi karibuni, limemkuta Yesu akiwepo milele na milele, ni cha mtoto kwa Yesu. Mpe Yesu, durusu imani yako, tunisha imani yako, amini Mungu ipasavyo, fanya maamuzi sahihi. Hakika huyo Yesu ni zaidi ya manabii wote, ni zaidi, ni zaidi unaoona duniani, unaofahamu, ni zaidi ya walezi wako, ni zaidi ya watumishi, ni zaidi yangu mimi pia, kwa sababu hata mimi nilikuwa napigwa makofi na huyu mtoto, hata mimi nilikuwa napigwa kweli, lakini kwa uwezo wa nguvu za Mungu hakika, kwa sababu tulikuwa tunaombea tunafikiri ni mwanadamu wa kawaida, kumbe alikuwa ameshafanyika kwa kitu kingine. Lakini mbali na yote, muda wa Mungu ulipofika, ase bibi yule amesalimu amri, amepiga saluti, ameshindwa kabisa, nguvu zake zimestopishwa, hazina nguvu tena. Yesu anatawala. Haleluya. Yesu anatawala, anatawala na ataendelea kutawala. Tunapata mema katika Yesu kabla hatujaenda mbinguni. Yesu, heshima na utukufu hakika zimwendee yule awezaye, yule atoshaye, yule ambaye anajitosheleza, ana wasaidizi. Atabaki kuwa Yesu kamanda wa vita, ambaye ni adui wa maadui wako wewe. Anaweza kusaidia hata watesi waweze kushindwa, njia zao zote zisitopishwe. Yesu anaweza.
Amen.
Naamini utatutafuta.
Na lolote utakalohitaji kulifanya, hakika lililo jema Mungu atakubariki.
Amen.
Asante.
Amen.
Ubarikiwe sana msikilizaji na mtazamaji.
Amen.
Amen.